Harusi iliyo trend na inayo trend, yani hata mwezi huu uishi, ni ya Hamisa Mobetto. Hakuna ubishi huo. Kwa sababu Hamisa ni mrembo, ni star na yani ni anatrendika. Sijui hapo utakuwa umenielewa. Alafu kingine, harusi ya Hamisa ilichukuliwa na watu wa media, yani ilishikwa na media. Tofauti na harusi ya Jux kaifanya mwenyewe mwenyewe. Yani kichofanya mwenyewe unafanya kitu kawaida simple. Yani Jux alifanya tu kama mimi nilivyoamua kuvaa simple niende. So Jux harusi yake ilienda viral, lakini imefunikwa na Hamisa. Na unajua anayecheka mwishoni ndo anayecheka sana. So kwa hiyo Jux baada ya Hamisa kuja na afu shughuli unajua za Hamisa zina udhamini mkubwa hapo za maradi, mambo ya Jizo Sound, mambo ya nini. Kwa hiyo unakuta zimefanyika kwa ukubwa, fanyika ukumbini, Jux alifanya tu pale nyumbani, lakini Hamisa shughuli ni yani zimepangana, yani shughuli ni ndefu kama treni. Tumetoka kwenye mahari, tumeingia kwenye ndoa, tumeingia kwenye kibao kata, tunaingia kwenye harusi. Yani mambo bado ni harusi bado hazijaishi. So kwa Hamisa, kwa jamani, tumpe maua yake. Amefanya mambo mengi makubwa na haijawahi kutokea Tanzania harusi kama hizi.